Alright, leo Chapakazi na Baraka FM imevamia soko la Kongowea. Leo nazuka na dogo fulani hivi ambaye amepiga hii kazi ya mitumba for more than 10 good years, au sio? Leo tutajua shughuli yenye amekuwa akifanya, alianza na stock ya pesa ngapi, changamoto zenye amekuwa nazo, au sio? Kumbuka hii ni Baraka FM 95.5 hapa mjini Mombasa, 99.3 kule maeneo ya Malindi, alafu upande wa online wanatupata kupitia www.barakafm.org, alafu kupitia mitandao yetu ya kijamii nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok ni @BarakaFM, alafu mpango mzima unamalizika pale YouTube ni @BarakaFM. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike pamoja na kucomment, au sio? Angaa hata yule rafiki yako mmoja kwa kule mtaani anaweza kupata challenge na kufikiria kwanza biashara ya mitumba, au sio? Wengi wanasema kwa biashara hii waga ni ya watu wasiosoma, lakini leo tutajua mengi sana kuhusu huyu jamaa, au sio? Medite Kalama KBK. Alright, kama nilivyokuambia leo nimezamia soko la Kongowea na leo niko na jamaa fulani hapa anajishughulisha na mishemishe za kuuza mitumba hapa sokoni, au sio? Brother, jitambulishe, jina lako ni nani?
Naitwa Amani Rimba Mwatata.
Amani Rimba Mwatata. Kama nani vile maarufu kama nani aka?
Mapete Live.
Mapete Live. Biashara ya mitumba ulianza lini?
Kama miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita. Okay, ulianzaje? Pengine ulianza na stock kama pesa ngapi hivi?
Stoko nilianza nao, nilianza tu na 10,000. Na hiyo nilianza tu na nguo zile za bei ya chini za shilingi 100 100. Lakini nilikuwa naendelea kusoma biashara, nikaendelea kasoma biashara vizuri, nikajua nguo sasa hivi inafaa ivaliwe, yani ile nzuri. Nguo kuanzia 500 hapo kuuza unauza kama 800, 900. Hiyo nguo za mendo inabidi sasa nadili nazo.
Au sio? Na hapo ana vile naona hapa unauza ma t-shirt nini? Na ni nguo gani, aina gani pengine unataka pengine pale nje shabiki wetu ajue unajishughulisha na kuuza pengine nguo aina gani hapo?
Nguo zinauza hapa kuanzia miaka 10 kuendelea mpaka miaka tuseme kama miaka 40 hapo.
So umesema hapo unauza nguo za wanaume hapa. Na nguo za wanaume, jinzi, shati au mpaka nguo za ndani?
Nguo za ndani hatuweki, tunauza tu t-shirt, jeans na mashati.
Changamoto gani zenye umekuwa ukipata hapa kama mwanabiashara wa mitumba?
Changamoto iko sasa hivi kwa sababu ya ile mizigo sasa haitoi kama vile zamani. Ile miaka 10 nyuma ilikuwa mizigo yatoa vizuri. Sasa changamoto mizigo haitoi kama kitambo. Yeah.
Na kuna jambo la serikali, kuna wakati ilikuwa inataka kumaliza biashara ya mitumba hapa Kenya. Pengine kwako wewe ulilipokea na hisia gani pengine hili jambo?
Alipokea na hisia ya uchungu sababu kama ilikuwa serikali itapoteza mtumba, ilikuwa itapoteza watu wengi kwa hii kazi, sababu watu wengi wa mtumba, hata mtu akianza na elfu, akiwa na 5,000 weza anza hata biashara kake ama 2,000 kwa mtumba, yeye anza biashara. Si sasa na wale wengine nguo mpya.
Au sio? Na pengine hapa mambo na competition vipi, vile kuna kuwaga nayo competition nini? Vipi waweza kuliongeleaje swali kama hili?
Twaliongelea vizuri sababu gani? Competition ndio unafanya wewe pia uwe na bidii. Kabla kazi ukiwa peke yako huwezi fanya kazi vizuri.
Au sio?
Yeah, kazi ni mashindano.
Kazi ni mashindano hapa, au sio? Na pengine usipoje, pengine saa hii wajua ukikuwa mtoto ulikuwa na ndoto pengine ya kuwa mtu fulani, uwe rubani au uwe dereva hata wa meli, dereva hata train, uwe daktari. Pengine usingejipata unafanya biashara ya mitumba, ungefanya kitu gani?
Mtumba pia kwa sisi nasema kwa sababu si lazima ufanye ile, hata mtumba alipa. Changamoto ya mtumba, mimi mtumba shaona ni mazuri yake. Yeah. Sababu shanunua pikipiki 7, nishajenga, sasa ndoto ya kununua gari yangu mwenyewe.
Kwa hivyo sasa hivi unasema uko na pikipiki 7 na unasema kuna gari unataka kununua. Aina gani ya gari?
Atanunua tu gari ndogo tu ya kuja sokoni na kurudi tu nyumbani.
Gari ya kujibeba. Na sasa hivi umeoa?
Haya, nao na bibi na watoto wawili.
Okay, so pia niseme biashara ya mitumba inakusaidia pia kujukumika.
Biashara yani iko vizuri, ni vile tu changamoto unakata mabele nakataa, si kama kitambo ilikuwa ukikata natoka nguo kweli. Sasa hii ni kuchagua tu.
Na vile naona hapa kumejaa vijana kibao sana hapa yani. Yani wapata ukiingia kule kwa geti, kitambo ufike huku unakuwa umepata vijana wengi sana na naona kama wanapata ajira pia. Je, pengine umefanya mikakati gani ambayo pengine unapanga pia kuajiri vijana zaidi kuwaingiza kwenye sekta?
Nishaigiza, lazima hii kazi mtu ajifanye nini kama college. Tunaonesha njia ya kushika makastoma waje, waanze kujua nguo mwanzo, ndio hiyo ndo kazi yao. Tumeweka huko nje wa vijana waangalie makastoma ashike kwambie kuna nguo fulani, kuna mashati, kuna majeans, ndio hivyo akianza kukomaa kujua nguo ndo anafungua duka lake.
Ama tunampa mradi labda pesa kidogo na yeye akaanza yake.
Au sio? Na mtu kule mtaani mwenye angetamani sasa anakutazama pale na angetamani kufanya kazi ya mitumba kama wewe vile unaifanya, unaweza kumpa ushauri gani? Anafaa kuanzaje pengine hatua ya kwanza ya kuanza kufanya kazi ya mitumba?
Na mtumba ni kuja kuuza mtumba, si mtumba tu. Mtumba watu wengi wanafeli kwa sababu kwa sema kazi ya mtumba iko rahisi lakini ni ngumu. Mtumba unaweza kuja kununua beli, hujui unanunua nini. Wewe sema nenda nunua shati. Kuna shati na nyingi ya t-shirt pale ndani, kuna shati, t-shirt, size pia iko. Mpaka mtu ajue anauza nini mwanzo ndo aje anunue. Si kuja tayari kwambia tunataka kuuza mtumba. Hiyo watu wengi wanafeli, wanaenda kununua manguo yenye si size yao. Anaenda nunua, nataka mtu anakuambia nenda nunua bel. Najua beli gani na nini.
Okay. Na kwa tukimalizia, yule kijana mwenye ako kule mtaani pia naye sasa hivi usipata vijana wengi wanajiingiza kwenye mambo na mihadarati, mambo kuiba, wizi, unampa ushauri gani?
Mwambie waje tu sokoni, soko mkubwa ili soko hata haitaki kitambulisho, ni kuja tu na kusalimia mabesto, ujue watu kujuana. Unaweza fanya kazi soko, hata ukinunua viazi vyako pale ndani, nafasi bado ziko za uza nunua mitumba pale ndani ukajamwaga hata hapa mbele ukafanya kazi.
Na ili swala la mambo na license vipi? Kuna kijana pengine anaweza kuwa na shida kusema pengine nitaanzaje biashara, na pengine pale Kongowea kuna shida ya nani? Ya mambo na license.
License mpaka mtu mwenye awe na duka, lakini sisi mwenye vibanda tu huwa tunalipa tu manispaa tu shilingi 50.
Manispaa tu shilingi 50. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa kijana uliyeko kule nyumbani. Vipi kama unataka kuja fanya biashara yoyote hapa kama kijana ujitume yani, au sio? Umeambiwa hapa it's only 50 bob hapa license unatoa kwa kanjo peke yake, alafu unafanya mambo yako. Vipi na nikimalizia, vipi za piga shout out zako kwa masela wako mjengoni kule nini?
Kwa piga?
Kuwapiga shout out yani vipi wagotee nini?
Salimia tu. Oh, salimia Kalusha akiwa Tezo hapo.
Kama nani?
Mwingine anaitwa Daddy G akiwa hapa sokoni mkongwe, na Gujo Ranksi msanii wetu pia yuko hapa hapa ndani. Na watu wa
Au sio?
Watu wa Becha Boy. Nature Boy yuko pia hapa sokoni. Pia Baraka FM bwana, tuwaipa salute.
Au sio? Eh bwana, umeniambia unaitwa nani? Alright, nimekuwa na Mapete ndani ya Kongowea, tumejua mambo yake vipi, anapigaje yaso la mitumba, au sio? Till the next episode, zidi kuwa nami nite Kalama KBK. Kumbuka ni 95.5 Baraka FM hapa mjini Mombasa, 99.3 kule Malindi na viunga vyake, nazungumzia Chumani kote kule Watamu kule. Alafu upande wa online unatupata kupitia www.barakafm.org, upande wa Facebook @BarakaFM, Twitter @BarakaFM, TikTok @BarakaFM, au sio? Alafu mpango mzima unamalizika pale YouTube, hakikisha una subscribe, una share, una like kila kitu, au sio? Eh bwana we, salute toshe.
Maliza. Atosha.